Sheikh Makarani yuko hapa. Huyu bwana wa kwako, tufungulie bwana. Falyatafadhal mashkura. Asante. Tupate baraka zako. Tupate fatihi. Tupate fatihi ya mzee wetu ili tuweze kupata baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الجنة ونعيمها، الجنة ونعيم وسعاد من يصلي ويسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإمراء باسم ذات العليا مستدر في ذا البراكة على من له أولى. وأثني بحمدي موارد سياغة هنيا منتفيا من الشكر للجميل مطايا. وأصلي وأسلم على نور الموصوف بتقادم والأولياء المتنكل في الغرار الكربة والجبال. وأستعين الله تعالى رضوان يحوس العترة طاهرة النبوية ويوم صحابات والعتبة ومن ولا. وأستعين جد به هداية لسلوك سبل الوضيحات الجلية واخفض من الغايات وخطة وخطا. وأنشر من قصة المورد نباوي، مورد نبوي برد حسان أبقاريا. نظم من النسب شريف قد دخل المسامي بحلا. وأستعين جد به، وأستعين بحول الله تعالى وقوات القوية، فإنه على وقوات لا بالله أطر الله.
قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد، صلى الله على سيدنا محمد. Ahbabi, ndugu zangu, tunaendelea baada ya mlango wa kwanza. Tupo katika maulidi ya mazazi ya Mtume wetu Muhammad, kusherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tunatakiwa tulienzi. Ndugu zangu, sisi tumekuwa bora, sisi tumekuwa na hadhi. Leo watu wa makabila tofauti, watu wa kutoka kanda tofauti, tunashirikiana kwa ajili ya huyu bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad.
Ni mtu aliotuunganisha, mtu ambaye ameondoa ubaguzi, mtu ambaye amejenga umoja katika jamii. Hivyo ni jambo muhimu na jambo kubwa. Ni wajibu wetu kama Waislamu tufurahi na kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad. Na pia katika kumswalia mtume kuna faida tu, hakuna hata mara moja katika kumswalia mtume kuna hasara, hakuna, haijawahi kutokea na haitatokea. Almuhimu, ndio maana mwanzo tulisema kila mmoja atengeze nia yake. Hapa tupo katika kuvuna, tupo katika kuchuma, tupo katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumswalia na kumsherehekea kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bahati nzuri kama nilivyosema mwanzo, alhamdulillah tulikuwa naye kijana wetu ambaye Ustadh Ali amesoma Qur'ani katika hali nzuri, katika hali ya ubingwa wa hali ya juu, lakini hazijaisha. Tunao mabingwa ambao tumewahifadhi, tutaenda nao hatua kwa hatua, lakini pia tunao wasemaji watakaosema na kutukumbusha juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwe makini, tukae imara, tuwe na shauku na tuwe katika hali ya hima. Tuwe na hima katika kumswalia mtume wetu Muhammad. Ni jambo kubwa, si jambo dogo kupata fursa kama hii. Kuna watu wanaitafuta hii fursa, lakini maal asafi shadid hawajaipata na hawatoipata. Kwa hivyo ndugu zangu, sasa hivi ni wakati wa kaswida. Kaswida hii itasomwa na vijana wa Madrasa Ali Baalawi kutoka kule Kiluvya. Hawa ni miongoni mwa semaje sisi, ni washirika wake na Ustadh Khamis. Ustadh Khamis ambaye ni mwalimu wa madrasa, basi hawa ni wanafunzi wenzake ambao wanashirikiana nao.